Mtazamaji, je, unamkumbuka Josephine Lugano? Huyu ni mwathiriwa wa ugonjwa wa saratani ambaye KTN iliangazia kisa chake mwaka uliopita hadi wafadhili wakajitokeza na kumsaidia. Elvis Kosgei alimtembelea nyumbani kwake hapa jijini Nairobi kufuatilia namna anavyoendelea na maisha baada ya kupata matibabu.
Miezi mitatu iliyopita runinga ya KTN iliangazia kisa cha mwanamke huyu Josephine Lugano aliota seli ambayo si ya kawaida, seli iliyogeuka kuwa uvimbe wa saratani, akawa si wa maji si wa chakula. Ila kwa sasa Josephine aliyebashiriwa kifo na wenzake na hata kutengwa, ana afueni kubwa ya kupigiwa mfano. Josephine alizaliwa na sura jamala na hata kuhudumu katika kituo cha mauzo, ila saratani ilivuruga ndoto yake kwa ghafla.
Sahii naweza simama nipike, hiyo kizunguzungu hakuna. Sahii naweza enda kanisani, wale walikuwa wanaona mimi nitakufa, hata walikuwa wanaongea nikisikia hapa, huyu hata survive, huyu atakuwa kukufa, amekufa huyu, na waona tu.
Zake wakawa wachache wastahamala na kumwacha taabani kutokana na hali aliyokuwemo.
Huku nje ukitaka kuwezana na stigma, we ignore, just live your life, ishi maisha yako, wachana na mambo za watu, wacha kusikiza maneno ya watu.
Hata hivyo, anaamini msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone, kwani mji wa KTN nyumbani kwake ulifungua milango ya heri.
Kuna wale Wakenya wazuri wana roho mzuri, nasema wabarikiwe sana na wazidi kunisaidia, wasichoke na mimi.
Sasa anaendeleza matibabu ya chemotherapy na ile ya radiation.
Mimi kama singekuwa na haya matumaini, singekuwa hai. Juu mimi nimeona kifo hivi na macho yangu, na mimi nilishajipea imani kuwa mimi sina kansa na nitapona katika jina la Yesu. Hata ninapopata yale machungu ya hayo madawa, unaenda chemotherapy, unakuja hapa unaumwa na mwili, mwili inakuuma, unatapika, unahara. Nasema tu mimi nitakula, nitatapika, lakini nitakula.
Ni fighter sana, ingekuwa wengine angekuwa amelose hope mapema, lakini ni fighter.
Nilikuwa naomba tafadhali wazidi kunisaidia nimalize hii treatment, juu mimi sina kwingine kwa kuangalia ati nitapata pesa. Saizi siwezi enda kazini, huu mzee wangu kazi iliharibika.
Kwa kawaida rafiki mnafiki ni mkia ofisi, ukishiriki atakufilisi. Kwa kila hatua Josephine anapiga, ana matumaini mkubwa kuwa atabadilisha mustakabali wa familia yake na hata kubadilisha siku zake za halafu. Elvis Kosgei, KTN Leo,